Karibu mtazamaji wa chaneli hii. Mimi ni Ramso Boy Engineer. Katika chaneli hii tutajifunza mambo mengi sana kuhusiana na mixing kwa lugha ya Kiswahili. Kama nilivyokuwa nimewaahidi hapo awali ya kwamba tutaanza hatua kwa hatua. Lakini kumbuka kuwa sitofundisha kutengeneza beat, bali nitakuwa nikitoa maelekezo ya jinsi gani unaweza kumix beat yako ambayo tayari umeshaitengeneza. Kuna mambo mengi ambayo ya kuzingatia kwa yeyote yule ambaye anahitaji kumix beat yake, kwa sababu na imani kuna wengi ambao wanafahamu ni namna gani wanaweza wakatengeneza beat, lakini issue inakuja kwenye kumix na kuweza kupata beat ambayo inaweza kuwa na sound nzuri. Kwanza kabisa usisahau kusubscribe katika channel hii hapo chini, alafu nitakwenda kuanza na baadhi ya vipengele ambavyo inatakiwa kuwa makini kuweza kunisikiliza ili uweze kufanya mixing yako kuwa nzuri na bora. Tutajifunza kupitia FL Studio, lakini ukinisikiliza kwa makini unaweza uka-apply hizi njia katika software yoyote ile na ukapata matokeo mazuri. Hii unaiona hapa ni software tutakayoitumia leo, FL, ambayo tutafocus sana upande huu na upande huu nitaelezea pia kwa kina ili tuweze kuelewana vizuri na tusiweze kufanya tena mziki ambao utakuwa hauwavutii watu wengi. Kwa watumiaji wa FL Studio kuna tatizo ambalo lipo kwa baadhi ya watu wengi. Pindi unapofungua FL Studio na kuanza kutengeneza beats yako, hapa chini kunakuwa kuna kitu hiki hapa ambacho ni limiter, ambayo tayari imekuwa imesetiwa, sijajua kwa malengo gani hasa, lakini tukiangalia kazi yake ni moja kati ya kitu ambacho upande wangu kinaharibu mixing yangu siweze kuwa vile ninavyotaka, kwa sababu tayari inanyanyua kifaa ambacho sikuwa tayari na uhitaji kukinyanyua, au inaweza ikalimit kifaa ukapiga kikazidi, lakini baadaye kikawa kinaleta fujo. Hivyo ushauri wangu ni kwamba kabla hujaanza kumix, make sure katika chaneli yako ya master unaondoa effect zote zilizopo. Kuna beat hapa, ngoja tuisikilize. Ukiangalia katika mita yetu hapa, unaweza ukagundua kwamba kuna baadhi ya vifaa ambavyo vinapiga kelele mpaka inafika juu, lakini baada ya kuwasha limiter vinakuwa vimelimitiwa. Kwa hiyo huwezi kujua kipi kimezidi, kipi kipoje. In short kwamba kuna kitu kinaitwa dynamic range, hicho nitakizungumzia sana baadaye, ambacho kinasababisha mziki wako kuweza kuwa flat pindi ambapo unakuwa umefanya over limiting au limit inakuwa imezidi. Na inaweza ikazidi vipi wakati imeshasetiwa? Ni kutokana na level ya sauti ambayo unahitaji iwe, wewe ukaizidisha kuvuka ile kiwango ambayo imeshasetiwa katika limiter. Kwa hiyo wazo la kwanza ni kuweza kuondoa limiter. Okay. Baada ya kuweza kuondoa hii limiter, Kitu cha kwanza tunashauriwa ku assign vifaa vyetu au kuvipeleka vifaa vyetu kwenye mixer, na mara nyingi inatakiwa kufanya arrangement ya vitu vyako kama hivi, then una select, una double click hapa, alafu unakuja huku kwenye mixer, kuanzia insert namba 1 unabonyeza, then unakuja kwenye channel routing, then una route selected channels starting from this track. Baada ya hapo kila kifaa kinakuwa kimeingia kwenye mixer yako hapa. Yeah, kama tunavyoona. Sasa basi, hapa ndipo tusikizane kwa makini, kwa maana somo ndipo ninapoanzia hapa. Pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili kuweza kupata maelezo zaidi. Pia waweza kucomment hapo chini ya kwamba ni kipi ambacho ungependa kujifunza zaidi kutoka kwangu. Okay. Sasa katika swala la kumix instrument, especially leo nitazungumzia swala la beat, siku nyingine nitazungumzia vocal. Katika swala la beat kuna kitu ambacho wengi hatukizingatii kinaitwa metering hapa. Yaani hatuzingatii kifaa chetu kipige mpaka wapi, hiki kipige mpaka wapi, hiki kipige mpaka wapi. Hii mita unayoiona hapa inatusaidia kufanya vitu vingi. Kuna kitu kinaitwa gain compensation. Gain compensation, yani ya kwamba kifaa kile ambacho umekipiga au umeshakimix katika level ya sauti ambayo unaitaka, hiyo na ni level ya kwanza ambayo ni leveling. Tayari kifaa chako umesha balance kwamba kifikie hapa. Baadaye unapokuja kufanya additional ya effects, huenda kikapanda sauti au kikashuka. Maybe umeweka compressor, inaweza ikakandamiza kile kifaa chako. Ili kufanya gain compensation ni lazima urudishe katika sauti ambayo ilikuwepo mwanzo katika leveling uliyoifanya. Je, tutawezaje kufanya hivyo? Huenda kwa masikio au kwa kuweza kuangalia mita. So unapoanza kufanya mixing pia inatakiwa uangalie kifaa gani muhimu ambacho unataka ki stand out, yani kiwe na nguvu kuliko vingine, kisikilizike juu zaidi kuliko kingine. Mimi huwa napendelea sana kuanza na drum kits, then bass, baada ya hapo hivyo vingine vinafuatia. Let me select hapa kwanza, alafu wakati wa kuanza leveling napendelea sana mimi kuanza na kiki. Tukumbuke kitu kimoja, wakati wa kumix kuna kitu kinaitwa headroom. Mziki wetu ambao umekamilika mara nyingi kiufundi zaidi inatakiwa upeak usivuke kwenye 0. Na wakati wa kumix beat yako kwa ajili ya kwenda kurekodia vocal, unatakiwa beat yako at least isivuke -6 dB. Kwa hiyo kifaa ambacho nitaanza nacho kiki ndio ambayo yenye nguvu, na hakikisha nitaitune isivuke -6. Yes. Hapa tunafanya leveling kwanza. Yeah. Then vifaa vinavyofuatia sitakiwi kuvipa nguvu pia ya kuzidi -6 dB.
Kuna vifaa vingine vina sauti kubwa, unaweza ukashangaa vina negative 15 lakini sauti yake ni kubwa, pia unatakiwa kuishusha. Hapa sana sana tunaanza kubalance mziki wetu kwa kutumia masikio, kwa sababu mwongozo tayari tumeshaupata kwenye kiki. Lakini pia katika masikio tujitahidi vifaa vyetu visivuke ile negative 6 ili vikaweza kuiharibu kiki. Na wakati wa kufanya leveling tunashauriwa kutumia hizi knob ambazo zipo huku, kitaalam zinaitwa pre-fader. Faida ya pre-fader, unaposhusha hapa haiwezi kushusha effect ambazo umezitumia katika mixer yako huku katika channel track hii. Inamaanisha ukitumia hapa kushusha, kama uliweka EQ, power yake EQ pia inashuka, unaipoteza. Na pia hapa kifaa unakuwa unakirudisha sana nyuma, tofauti na ukitumia knob hizi za huku ambazo ni pre-fader, tukija huku ni post faders. Yes. Pia katika section hii ya leveling pia kuna uwezo wa kufanya panning, yani ya kwamba kifaa kimoja kikalia kushoto, kingine kulia, kingine katikati, vile ambavyo utahisi ni sahihi wewe kutokana na test ya muziki wako unaohitaji. Okay, lakini pia katika issue ya kupan ni vizuri zaidi kupani huku katika sequence, kwa sababu tunapopani kule katika mixer inamaanisha kwamba tunapani na effects ziliye upande mmoja. Okay. Baada ya hapo sasa naangalia bass yangu iko wapi. Ukiangalia inapiga sana, nayo inatakiwa ni balance kidogo. Kumbuka tupo katika issue ya leveling tu. Then tunaanza kuviruhusu vifaa vingine kimoja kimoja, huko tunavibalance pia. So nice. Yeah.
Sasa hapo tayari tunakuwa tumeweza kufanya leveling ya beat yetu. Kwanza tumefanya gain staging ya kwamba kuacha nafasi ya vocal katika beat. Tumeshafanya balance, tumeshapani mziki wetu, lakini pia kumbuka kwa katika kila kifaa kimoja kimoja lazima ukisikilize kwa umakini kutokana na jinsi ulivyopiga. Wakati mwingine unaweza kuwa ulipiga kitu kimakosa, kwa hiyo ni lazima kuwa makini kukifuatilia uweze kujua kama kipo sahihi ama hakipo sahihi. Na baada ya hapo, nafikiri katika somo linalofuata sasa tutaanza kuzungumzia EQ. EQ maana yake baada ya kulevel hivyo vifaa tunatakiwa kufanya msawazisho wa vifaa vyetu ambavyo tumevipiga. Kwa mfano, kuna vifaa vingine unaweza ukaangalia mfano wa kick na bass, unakuta frequency zake zinaingiliana, kwa ni lazima tuzitofautishe ili kila kitu kiweze kupata nafasi na kiweze kutoa sound nzuri. Kwa hiyo nafikiri katika somo linalofuata tutaanza kuzungumzia equalizer, lakini pia waweza kuandika comment yako chini hapo ni kipi ambacho ungependa kujifunza zaidi. Lakini pia kuna namba yangu katika channel description ya WhatsApp ambayo unaweza ukanitumia message WhatsApp na kuniambia ni kipi ambacho ungependa kujifunza. Na usisahau kucomment, kulike na kushare kama imekusaidia. Pia subscribe kuendelea kunipa support katika channel hii. Asante.